Gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Zari the Boss Lady bwana. Pamoja na mpenzi wake ambaye ni Dark Stallion.
Yep.
Na kila siku anazidi kutupa matashtiti bwana, kuonesha kwamba penzi lao si la kufa leo wala kesho.
Wamerudi, unajua sasa hivi kidogo walikuwa wamekaa kimya kwa heshima. Zari alikuwa busy na alikuwa yupo na sisi wa Tanzania. Kwa manake
Lakini silikuwa nimeona na post
alikuwa kule Snapchat, lakini walikuwa Instagram
hata kwenye Instagram. Mara moja moja, unakumbuka ile video ile ambayo aliposti akiwa yeye pamoja na mpenzi wake?
Ya ile wanajichumu nini?
Achana kujichumu, ile ambayo ilikuwa kama kwenye daraja daraja fulani hivi.
Ile
Umesahau? Katikati ya kwa msiba.
Nishasahau sana. Nishasahau sawa, sijua mambo mengi. Lakini naona sasa kidogo ndo amerudi kwa kasi sana kwa sababu unajua alikuwa kidogo Insta yenyewe kwa imesha ilikuwa tulikuwa tunaongelea issue moja ya msiba nini, kila ukipita sehemu wanaongelea msiba. Kwa sasa hivi naona mambo yameanza kidogo baada ya kumstiri, yameanza kuwa shwari na watu wanarudi kwa kasi, kila mtu anarudi na matukio yake.
Zari anasema bwana siku zote atakuwa mwanga wa mpenzi wake.
Yeye ni nuru. Yeye atakuwa ni taa ambayo itakuwa inamulikia mume wake asikanyage, asiende gizani.
Anasema kwamba I will always be your light.
Daima siku zote. Anafurahia sana.
Mapenzi bwana, au ndo bado kwa vile changa.
Wengine wanakuwa hivyo hivyo mwanzo mwisho. Unajua bana, ukipata mtu ambaye anakupenda na wewe ukawa unampenda kwa kumaanisha, yani msiwe na, yani asitokee hata mmoja kwamba wewe ndio uliforce labda kuwa naye yule mtu alikuwa hata hakupendi, kwa maana yake hata mapenzi yanakuwa ya kweli hayapo. Lakini Zari inaonekana huenda wanapatana, ndio maana anasema siku zote atakuwa naye, atakuwa ni nuru yake, atakuwa ni taa yake, atakuwa ni mwanga wake. Kwa hiyo ni watu wenye furaha kikweli.
Okay. Mtu mmoja bwana anasemaje kwa 2gether kwenye comment pale nilikuwa naangalia angalia. Jamaa akasema kwamba kutokana na African society, African culture,
Tamaduni za Kiafrika.
tamaduni za Kiafrika, si vizuri mtu kuweka private maisha yake bwana, hasa kwenye mitandao ya kijamii.
Kuweka maisha yake private.
Kuweka maisha yake public, hasa kwenye mitandao ya kijamii.
Kuweka public. Okay. Kweli.
Na akasema kwamba pale ambapo inakuja issue ya mapenzi, si issue ya kuweka sana kwenye public kwa sababu kuna hasara nyingi sana pale mtu ambapo anaanika mapenzi yake kwenye mitandao ya kijamii kuliko mtu ambaye anaficha.
Mbona sawa sawa. Okay, kwa maana yake mtu anayeanika hasara ni kubwa sana kuliko yule mtu ambaye, yeah, of course kabisa, hata mwenyewe ukifikiria swala sometimes inaweza kuwa lina hoja na lina point, kwa sababu yule wewe kwa mfano unakuwa na mahusiano yako unaweka nje nje, hujui watu wana roho gani.
Hasara nyingi sana kuliko mtu anayeficha.
Kwa watu wengine wana, si huyu mdada mzuri huyu, au mkaka yuko fresh, kwa acha na mimi nijaribu kumcheki, ndo ile kurudi kwa kina kwa Esma na mume wake, DM zinakuwa nyingi, anaanza kutafutwa. Kuna watu wengine wapo kwa ajili ya kuvunja ndoa za watu, unakuta anaanza kumsumbua mume wako au anaanza kumsumbua mke wako, inakuwa ni changamoto sana. Kwa bora wale ambao wana mapenzi yao yanakuwa private.
Kwa maana yake Zari umuoni mbali.
Wanaweza kafika kwa sababu unajua sometimes na uzungu nao wenyewe labda shagazoea hivi toka zamani, toka amekuwa na Mondi alikuwa ni mtu wa hivyo, asivyoenda pia amebidi aendeleze kwamba si mimi ni wa hivyo. Onda pia mume wake kama apendi ndo zinaweza kawa changamoto.
Naona Zari bwana ana enjoy na muziki za Rayvanny bwana.
Ya hii ya Romy Jons eh? Hiyo ngoma.
Hiyo ni ya Romy Jons ambaye amemshirikisha Rayvanny.
Ya Rayvanny na yule mshikaji wa Medi.
Medi.
Ya, hatari sana. Anakula burudani.
Wanaenjoy na muziki ya East Africa.
Ya shemeji, muziki magoma ya shemeji, magoma ya shemeji inabidi afurahi kidogo.
Ya shemeji. Hivi sasa hivi kwani aweze kuweka labda anasikiliza Diamond?
Kwa nini asisikilize ndugu yangu? Kawaida kabisa. Yaani ni kawaida kwa sababu yani pale hana Zari unajua ni mtu mzima ambaye ana busara zake. Kwa hata yule mpenzi wake mwenyewe anakuja ameingia kwa Zari, anafahamu Zari alikuwa na Mondi na Mondi amezaa na Zari. Kwa maana yake kitu chochote kikatokea, muziki kusikiliza kawaida kwa sababu yeye labda ni mpenzi wa muziki, la kusikiza lazima.
Muziki yake.
Kwa nafikiri akisikiliza Zari mume wake anaweza kusema hivi ndio umemkumbuka, kwamba umemkumbuka mume wako eh? Kwa nini hapana. Sasa tu
Lakini ni moja kati ya ishara
kwamba umemkumbuka. Lakini si anaweza tu mimi ni mpenzi, ni shabiki wa mshabiki wa muziki, Unapenda mziki mzuri, kwa hiyo hata Diamond napenda nyimbo zake hivyo akawa anasikiliza. Kwa hiyo makosa mimi hapo. Kwa hiyo hata mwanaume akifikia hiyo hatua basi ana wivu sana, na ana wivu wa kiwango cha lami, maanake hafai sasa, kwa sababu kusikiza mziki yule ni mzazi mwenzie. Mtoto kwa mfano labda Tiffah akamisi, amemisi, nataka nisikilize mama inama ya baba, mama anamwekea babake, mtoto wake amuone baba anavyocheza nini, anavyo ni burudani, alafu mwanaume akaona wivu na kwa sio ushikaji.
Jana bwana, watu wengi wakalalamika bwana kuhusiana na ile picha ya Zari kipindi ameposti yupo usiku pale bwana.
Okay.
Kumweka mpenzi wake hivyo, yuko kifua wazi na nini, alafu nyakati za usiku, manake kwa haraka haraka kwa akili ya kipumbavu hapo, manake
Watu walifikiria vibaya.
fulani hivi zimeshafanyika, au sio? Watu wakasema bwana Zari, kwa nini uko unafanya hivi?
Kwa nini anafanya hivi?
Yani kuposti picha ambazo kidogo zinakuwa Zina ukakasi.
zina ukakasi. Kwa maana yake watu hawapendi.
Watu hawapendi bwana.
Yeye kishaamua maisha hayo.
Kwa nini unafanya hivyo? Wanasema kwamba au ndo njia ya kutafutia kiki ili aweze kukiki kwa wabongo.
Endelee kuongelewa. Hapana, yeye unajua sisi ameshakuwa mtu hivyo na tumesha asili inafikia. Unajua mtu mwanzoni watu wanaweza sikuelewe, lakini mwisho wa siku akakuzoea tu kawaida. Zari na yeye hataki kukoma kwa sababu ya maneno ya kwamba Zari anaposti picha ambazo sio nzuri, mara wako mwanaume kifua wazi, kwa mara wapo kitandani wafanyi wamekaa hivi mapozi fulani, mara wanajichumu. Kwa maana yake anatengeneza picha mbaya, lakini mwanzo tunaweza kusema ni picha mbaya, lakini mwisho wa siku tutamzoea, tutasema tu ni kawaida. Mbona? Kwa sababu tunasema mbona wazungu wanafanyaga vitu kama hivi, mbona tunaonaga hivi na hivi na hivi. Kwa na yeye manake ni uzungu mwingi, kwa hiyo inabidi tuzoee tu, tuchukue tu kawaida. Umeona? Kwa sasa hivi tunaweza kuwa tunalalamika, lakini naamini kabisa mwisho wa siku tutakuja tuseme tu ni kawaida, acha tuwafanye. Mbona ongea wanafanya.
Wema bwana, naona aishakataa kabisa kuweka mpenzi wake hadharani bwana.
Hatujui, labda hana ndugu yangu.
Alikataa.
Wanda hana. Unajua wanawake sometimes inafikia hatua wanakoswa. Sio kwamba kila inawezekana kabisa ndugu yangu. Kwa sababu unajua Mange Kimambi alishasema kwamba alielezea akasema hivi, unajua inafikia hatua hao madada kwa jinsi vitu ambavyo ushawahi kuvifanya huko nyuma, ushakuwa na wanaume tofauti tofauti, mpaka wanaume wanakuwa hawapo tena ambao wana malengo na wewe. Kwa hiyo unajikuta yule mwanaume wa siku moja anatembea. Anakuletea siku nyingine hivyo hivyo. Unajua aliwachana kabisa madada wengi, akasema ndio maana sometimes hamuolewi kwa sababu ya vitu ambavyo mnavifanyaje, mlivifanya huko kipindi cha nyuma.
Kwa Wema hana.
Anaweza kawa naye au hana. Siwezi jua kwa sababu kama mpaka sasa hivi yupo kimya, huenda naye au hana.
Anasema kwamba yeye ana mpenzi wake, yupo kwenye mahusiano yake strong, tena anampendwa sana na mpenzi wake ndo anataka ule mwili wake, na akasema kwamba hawezi kumwanika kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu anajua hasara
Kwa sababu ni mpenzi wake. ya kumweka public.
Ya kumweka public mpenzi wake.
Sawa sawa. Lakini acha tuone. Mastaa sometimes wanasemaga mapenzi ni kikohozi. Kwa hiyo ikifikia aweza akafichika muda wote. Kwa hiyo ipo siku naamini atafunguka, ataamua kumposti. Ni swala la muda tu, acha tumpe muda.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.